Ni umuhimu wa lishe bora kwa ajili ya kuzalisha nguvu kazi imara ya taifa. Pamoja na jitihada zinazofanyika, bado hali ya lishe nchini haijawa ya kuridhisha kabisa. Takwimu zinaonyesha kwamba asilimia 28 ya wanawake walio katika umri wa kuzaa wana upungufu wa damu na asilimia 32 wana uzito uliozidi. Aidha, tatizo la udumavu kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 ni asilimia 30, uzito pungufu ni asilimia 12, ukondefu ni asilimia 3 na uzito uliozidi ni asilimia 4. Kazi imefanyika, lakini bado jitihada zinahitajika. Kiwango cha udumavu cha asilimia 30 ni kiashiria cha hali mbaya au hali mbaya ya lishe kwa mujibu wa viwango vya Shirika la Afya Duniani. Na hapa nataka nitaje mikoa yenye kiwango kikubwa cha udumavu au udumavu zaidi ya wastani wa kitaifa ili wakuu wa mikoa waliopo hapa waibebe hiyo aibu. Orodha hiyo inaongozwa na Iringa yenye asilimia 56.9, ikifuatiwa na Njombe asilimia 50.4, Rukwa 49.8, Geita 38.6, Ruvuma 35.6, Kagera 34.3, Simiyu 33.2, Tabora 33.1, Katavi 32.2, Manyara 32, Songwe 31.9 na Mbeya 31.5. Nitumie jukwaa hili kuwasihi Watanzania wenzangu kutekeleza maelezo ya wataalamu wa lishe. Vile vile, wakuu wa mikoa, tuendelee na utekelezaji wa mikataba ya lishe ambayo mliisaini. Jambo la tatu, kuchukua tahadhari dhidi ya uwezekano wa kuwepo kwa mvua za El Nino wakati wa msimu wa vuli, hususan kwa mikoa ya kanda ya Ziwa na pwani ya Bahari ya Hindi. Mamlaka ya Hali ya Hewa imeshatabiri kuhusu uwezekano huo kuanzia mwisho wa mwezi uliopita hadi Disemba. Tolewa karibu mwezi wa tatu sasa. Lakini unapopita kwenye miji, hasa miji mikubwa, huoni hadhari inayochukuliwa. Bado mitaro ya maji imejaa takataka badala ya kusafisha ili mvua zinapokuja maji yaende kwa haraka. Kwa hiyo niwaombe sana wasimamizi wa miji hii waende wakahimize usafi wa maeneo hayo ili mvua zinapokuja zisilete madhara. Jambo la nne, wakati wa mbio za Mwenge kuna miradi mbalimbali ambayo hubainika kuwa na dosari katika utekelezaji wake, ikiwemo ubadhirifu, ucheleweshaji na kuwa chini ya viwango vya ubora. Mwaka huu tumeelezwa hapa kwamba jumla ya miradi 1424 yenye thamani ya shilingi trilioni 5.3 ilishughulikiwa katika halmashauri 195 za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kati ya hiyo miradi 7 ndiyo yenye thamani ya shilingi bilioni 1.9, karibu bilioni 2, ndiyo iliyobainika kuwa na dosari. Sasa niseme haya ni maendeleo makubwa. Ni maendeleo makubwa, lakini niwaonye wale ambao bado wanachukulia kazi yao waliopelekewa huko kutumikia wananchi kwamba ni kazi ya kawaida tu, waende wakajirekebishe. Sasa nataka mamlaka zinazohusika ziwe zinawasilisha kwenye ofisi ya Waziri Mkuu taarifa kuhusu hatua zilizochukuliwa na taarifa husika inifikie mimi kabla maadhimisho yanayofuata ya kilele cha Mwenge wa Uhuru. Na huo ndio uwe utaratibu katika maadhimisho yote yanayofuata. Swala la tano ni la nidhamu na uadilifu kwa watumishi wa umma katika kuwahudumia wananchi. Kumekuwa na malalamiko ya wananchi kuhusu matumizi ya lugha chafu, kucheleweshwa huduma au kudaiwa rushwa kwa watumishi wa serikali. Na hili nataka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya mlibebe ipasavyo, maana huko chini ndiko kwenye shida hiyo. Swala la sita, nitoe wito kwa Watanzania wote kuongeza ushirikiano na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya pamoja na vyombo vingine vya dola katika mapambano dhidi ya biashara na matumizi ya dawa za kulevya ili tuokoe vijana wetu. Leo asubuhi nilipokuwa kanisani nilipata wasaa wa kuzungumza na Baba Askofu, na kwa huzuni kabisa alinieleza uzito wa kuwepo kwa madawa ya kulevya. Alinieleza kwamba kwenye mkoa huu kumekithiri biashara ya kuberi, bangi na vile vile vilevi kwa watoto. Kwa niombe sana wakuu wote wa mikoa na wakuu wa wilaya kwenda kusimamia masuala haya. Pamoja na kwamba serikali inafanya jitihada kubwa na kwamba hivi karibuni mmeshuhudia serikali za idara ile inayopambana na madawa ya kulevya, jitihada zile zimeonyesha kupambana sana na madawa yale katika maeneo ya Arusha na Kilimanjaro. Sasa nikawa najiuliza, hivi ndugu zangu wa mikoa hiyo inayootesha hayo mazao, bangi, mirungi na mengineyo, hawakuona biashara nyingine yoyote ila biashara hii? Sasa niwaombe sana, twende tukasimamie upandaji wa mazao mengine, na kwamba mazao haya walioyazoea hayakubaliki ndani ya ardhi ya Watanzania. Saba, Wizara ya Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais yenye dhamana ya mazingira iendelee kutoa taarifa ya hali ya mazingira kila baada ya miaka 2 kwa kuzingatia matakwa ya sheria ya mazingira ya mwaka 2004. Kwa kufanya hivi, tutaweza kupata tathmini sahihi kuhusu namna tunavyohifadhi na kuyatunza mazingira yetu. Kwa sasa, taarifa ya mwisho ya hali ya mazingira iliyotolewa mwaka 2019. 8, kuwepo na mamlaka moja ya usimamizi na uratibu wa biashara ya hewa ukaa, kwa maana carbon trading, ili kuepuka mkanganyiko unaweza kujitokeza au unaojitokeza kutokana na kila taasisi au wizara kuingia mikataba kwa utaratibu wake. Tumeweka misingi ya kufanya biashara hii. Misingi ile iangaliwe kikamilifu, na kila anajiingiza kwenye biashara hii, basi wizara au ofisi ya makamu wa rais inayoshuka na mazingira iwe inaelekeza jinsi ya kufanya biashara hii. Waheshimiwa viongozi, nimekumbushwa hapa kwamba ile kampeni ya Mito ni Maisha ni Azam TV na sio TBC. Kwa hiyo TBC nanyi tafuteni kampeni kubwa muweke. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, baada ya kusema hayo niliyokusudia kuyasema katika maadhimisho haya, ni wasihi wa Tanzania wote tuendelee kulinda, kudumisha na kuimarisha amani, umoja na mshikamano wetu kama taifa. Tufanye kazi kwa bidii, kila mmoja kwa nafasi yake, ili tuchangie kikamilifu katika ujenzi wa taifa letu kuelekea kwenye kujitegemea. Na sasa nitamke rasmi kwamba shughuli za mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu zimefikia kilele chake leo katika mkoa huu wa Manyara. Lakini pia niwakumbushe kwamba mwakani tutakwenda kuuwasha Kilimanjaro, na ni kwa sababu mwakani tunatimiza miaka 25 tangu kifo cha baba wa taifa. Kwa tunakwenda kuwashia kule ulikopandishwa mwaka 61, na tunakwenda kumalizia mbio za Mwenge katika mkoa wa Mwanza. Mwisho kabisa, niwatakie kila la heri katika ujenzi wa taifa letu, na Mwenyezi Mungu awabariki sana.